Kuelekea kwenye pambano la saa 10 ya leo, kwa maana saa 10 za jioni, ambako Simba wenyewe wanawakaribisha Kaizer Chiefs katika mchezo wa marudiano ama marejeano, ambako kwa kiasi kikubwa pia unatazamiwa kuwa mchezo wa vuta ni kuvute kwa pande zote mbili, kwa maana upande wa Kaizer Chiefs lakini pia upande wa Simba, licha kwamba Kaizer Chiefs ni kama wanayo faida kwa maana tayari wanaongoza waliposhinda wakiwa nyumbani kwao South Africa mara baada ya Simba kufanya makosa kadhaa na kuadhibiwa magoli 4-0, na hivyo wanayo kazi ya ziada pia kuhakikisha kwamba wana yafuta magoli hayo 4 na kuweza kuongeza la ushindi kunako dakika 90 zingine tena za Benjamin Mkapa. Je, hili litawezekana? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona kile ambacho kinaweza kujitokeza kunako mchezo huo ndani ya dakika 90 za hii leo hapa nyumbani. Lakini Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliweza kuandika kitu pekee kinachotufanya tufuzu hii leo ni miguu na akili za wachezaji wetu, mengine ni ziada tu, wakijitoa kwa ajili ya timu 100% tunao uwezo wa kuishangaza Afrika na dunia. Haijalishi deni tulionalo ni kubwa kiasi gani, sote tunajua ubora wa wachezaji tulionao, so maamuzi ni yao, wakitaka tutafuzu na wasipotaka hatutafuzu. Lingine ni kumwomba Mwenyezi Mungu awape hiyo nguvu ya kupambana ama kuweza kupambania jezi niliyovaa na kujua rekodi kubwa wanayokwenda kuiweka kwenye mchezo wa kileo, inshallah na iwe hivyo. Ndivyo alivyoandika Haji kwenye ukurasa wake huo. Lakini taarifa ambayo ni ngumu pia kwake na ngumu kwa aliyoipokea ni kwamba anasema amepata msiba wa bibi yake mzababa ambaye ni mama wa Sunday Manara ambaye alifariki mchana wa jana. Msiba unakuwa nyumbani kwa mzee Temeke Oelis, jirani na uwanja wa Taifa, taratibu za mazishi zikiwa zinaendelea. Lakini kubwa zaidi akieleza pia bibi yake huyo kiasili ni Manyema na hivyo aliolewa ama aliloea Dodoma na alihusia akifa azikwe katika mji huo walipozikwa wazee wake na ndugu zake. Hivyo mazishi ya mama Sunday yatafanyika Dodoma hii leo saa 10 alasiri na msiba utakuwa barabara ya 7. Bahati mbaya pia anasema sitakuwa uwanjani kuweza kushuhudia timu yangu, sina jinsi ya kwenda kumzika bibi yangu huyo kipenzi. Niwatakia kheri katika mchezo, asanteni kwa salamu zenu za pole. Ndicho ambacho Haji alimaliza kwa kukiandika mara baada ya kumpoteza bibi yake huyo akiwa ni mama yake Manara, baba yani mama baba yake. Na hivyo wakati Simba pia ikisisitiza kupindua meza hii leo Jumamosi, nyota wa zamani wa soka wameshauri timu hiyo kuacha kucheza pasi nyingi ambazo hazina faida. Wamesema kuwa kama Simba inahitaji kushangaza Kaizer Chiefs katika mchezo huo wa marudiano robo finali ya mabingwa Afrika, wahakikishe wanacheza pasi 3 hadi 4 kufika langoni mwa wapinzani wao. Pia watumie viungo wenye kasi kupeleka mashambulizi. Kinyume na hapo ni ngumu kuweza kufunga Kaizer Chiefs kwenye mchezo huo utakaochezwa kuanzia saa 10 za jioni kwenye uwanja wa Mkapa. Simba inahitaji ushindi wa kuanzia bao 5-0 ili kufuzu nusu finali ya michuano hiyo mara baada ya mechi ya kwanza robo finali kuchapwa bao 4-0 nchini Afrika ya Kusini. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ameambia vyombo vya habari kwamba hawajakata tamaa na kipigo hicho. Tumesahau kilichotokea Afrika ya Kusini, timu imerejea na tumeanza maandalizi ya mechi kwa ajili ya marudiano. Bado tunayo nafasi ya kuifunga Kaizer Chiefs na kufuzu nusu finali. Hatujakata tamaa. Benchi la ufundi pia linafanya kazi yake na kuhakikisha kwamba tunadoaza nchi hii leo Jumamosi. Amesema hawataki kuyafikiria matokeo pia ya awali, kwani tayari yamepita, hayawezi kubadilika, ila wanaangalia mechi ijayo ambayo ni ya kufa au kupona kwa upande wao. Wakati Simba pia ikiamini bado ina nafasi ya kusonga mbele, wakongwe wa soka wameipa asilimia 40 ya kupindua meza kwa Kaizer ambayo pia wameipa asilimia 60. Mchambuzi wa soka Ali Mayai Tembele amesema kwamba Simba iliwatumia mawinga ambao pia muda wote watakuwa pembeni ili kuweza kukimbiza mipira wanaweza kufaidika. Aliwataja wachezaji hao kwani Hassan Dilunga, Bernard Morrison na Luis Miquissone, wachezaji kucheza pasi nyingi zisizo na faida, wakiweza kucheza pasi tatu na kuwa golini kwa wapinzani wao. Hata hivyo pia bado wana nafasi, kwani katika soka huwa tunaamini kama dakika 90 hazijakwisha basi mechi haijamalizika, alisema Ali Mayai. Lakini mshambuliaji kocha wa zamani wa timu hiyo Abdallah Kingi Badain amesema bado Simba wana nafasi na watatulia na kujipanga vizuri. Ushahidi upo kwamba waliwahi kufungwa mabao 4 wakarudisha, japo kiuhalisia tunaweza kuona Simba ina mzigo mzito. Amesema kikubwa ni kuhakikisha kwamba wanapata mabao mapema na wabadili aina ya soka lao la kupiga pasi zaidi ya 8 bila kufika golini. Luis Miquissone, Chama wahofiwa pia. Kocha wa Kaizer Chiefs Gavin Hunt ameonyesha kuwa na hofu ya nyota wawili Simba Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Hunt ameviambia vyombo vya habari kwamba akili anayowasumbua sasa ni jinsi gani watakuwa na ubora wa kuweza kuwazuia Chama na Luis Miquissone wanapokuwa nyumbani. Tunatakia kuwa bora katika kuwazuia viungo wao, hasa yule mshambuliaji Luis Miquissone na Clatous Chota Chama ni viungo ambao hawataki kupewa nafasi ya kucheza kwa ubora wao. Simba ni timu ambayo pia imekuwa bora zaidi inapocheza nyumbani, wanajiamini zaidi kupata matokeo wakiwa kwao, na mashabiki wao pia inawezekana ikawa silaha kubwa muhimu sisi kuwa katika ubora kupata matokeo huko, alisema Hunt. Mashabiki uwanjani, ofisa habari wa Simba Haji Manara pia aomba kwamba CAF na mashabiki zaidi wanaruhusiwa kuingia uwanjani, huku akisisitiza mara hii kauli mbiu yetu ni ama zetu ama zao, do or die season 2. Tunaamini kama wachezaji wetu wanajitoa kwa zaidi ya 100% wakafuata maelekezo ya kocha, nina imani tutawatoa. Hiyo ndo kauli ambayo inabakia kuweza kuzungumzwa na kuweka wazi, lakini bado pia taarifa mbalimbali zinaendelea kufikia na kuweza kufika, ikiwemo pamoja pia na kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Kama Miquissone na Morrison wanakuwa kwenye hali nzuri, wapewe uhuru wao, bila shaka Kaizer Chiefs watajaa golini kwao. Kwa hiyo Simba kupiga pasi pekee yake watakesha, lazima kuwe na mtu au watu wa kuvuruga utaratibu wao wa kukaba, kitu ambacho pia Morrison na Miquissone wanakiweza. Wanaweza kuwafanya walinzi wa Kaizer Chiefs kufanya rafu, wakifanya rafu mara mbili tatu, maamuzi huenda akatoa kadi ya njano tayari imelazimu kuzuia kwa umakini mkubwa, kitu ambacho pia kinaweza kuwa faida kwa Simba. Mechi inamhitaji mtu kama Kagere ambaye pia kwenye nafasi mbili anaweza kutumia moja. Nadhani Simba wanaweza kufanya kitu hicho. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinatazamiwa kuweza kufanywa. Lakini mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba mzee Mwina Kadiguda, Simba wa Yuda, amesema wanao uwezo wa kupindua matokeo mbele ya Kaizer Chiefs kwenye mchezo huo wa hii leo wa Mei 22. Tumeshawahi kufanya hivyo na kwa hiyo rekodi hiyo tunayo. Tunatakiwa timu kwanza kupindua matokeo ambayo ilionekana hayawezekani. Enyimba imewahi kufanya hivyo kwa Ismailia pia Barcelona imeshawahi kufanya hivyo dhidi ya PSG. Watu wasubiri kushuhudia maajabu, ili kwa sisi watu tunaojua mpira tunaona ni mambo ya kawaida yanaweza kutokea kwenye mchezo wa soka na hatushangai yanapotokea. Hivyo ndivyo ambavyo Mwina Kadiguda alimaliza kuweza kueleza. Pia unaweza kuwa na mtazamo wako, ukawa na maoni yako pia kuhusiana na mchezo huu wa hii leo, kuhusiana na kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi, lakini pia kuendelea kuwa katika taswira mbalimbali. Simba hakika imeheshimisha sana soka la Tanzania, achana na ushiriki wao wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika baada ya eda ya muda mrefu, walikuwa wakifungwa 5 ugenini wakipata matokeo ya Mkapa, ila hii ijenge hofu pia kwa timu zingine na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi na kuwa kwenye taswira ya moja kwa moja hichi ambacho kwa kiasi kikubwa kipo pa.